Okay, mko tayari mna swali?
Yeah, mwalimu, mechi imekwendaje kwa ujumla?
Of course, reality, Coastal Union dakika la kwanza 5 minutes tumepata two chances open goal. Mchezaji wangu akifunga hilo chance ni 1-0, 1 Coastal Union 0 Azam. Kweli uongo? Exactly. So number 2, tumepoteza mchezo wapi? Nafikiria kulingana na plan yangu ya hii mechi ya leo ilikuwa fantastic. However, plan inafanywa live with the players. Azam wameweza kufaidika na zile 50-50 balls. Wameweza kudominate, wameweza kuwin ball zote kwa wachezaji wangu across the shoulder. Physicality kidogo ya Azam ilikuwa a little bit solid. Ndio kwa maana wameweza kurudi katika mchezo, lakini the plan ya kuanza mechi we were stronger, we were better than them. So number two, kama wame in physicality ya one against one katika wakati tuko na mpira na wakati wana mpira na wakati sisi tuko na mpira, either wakati Azam wako na mpira na wakati wana mpira, both situations wali win one against one. Hiyo ndio difference katika mechi. However, wakati sisi tulikuwa tunataka kutengeneza mpira, okay, build up. Nothing today my midfield players walikuwa na build in own half, so hatukuwa na ile progression ndio tuweze kupin back Azam. So hiyo ndio the two things ambavyo imefanya tukaweza ku lose game ya leo. Of course Azam pia amekuwa na good leo tuseme a good day in office because I never lose games, I don't know like this. 33 goal. This is for I don't know in many how many years. Sikumbuki last nilifungwa hivi aje. However, reality ni maybe tomorrow Coastal Union also is beating Azam 3.
Okay. First half ulicheza vizuri sana, defensive wise was superb. Second half ilionekana kama ulifunguka zaidi kuongeza midfield ambao wakawa wanasogea zaidi, wanaacha magap nyuma. Ilikuwa ni game plan ama ni nini pengine kilifanyika?
Principle ni simple. Is either kama hujafungwa bao wacha usifungwe bao. Na kama umefungwa bao lazima uende utafute lile goli. So of course that's why nilifanya substitution second half that nijaribu kuleta wachezaji wa attacking mind. Of course wanaweza pata chance then the game maybe wanaweza equalize. But tumepata zile half, tumepata full chances at the beginning of the game na second half tumepata zile half chances. So kwangu nikijaribu kuongea vizuri ni some element of naivety ama ile anxiety wachezaji walikuwa nao kidogo. Tunasema katika level kama ya semifinals unahitaji ukakamavu. Ehe. So ukakamavu kidogo tu ndo wachezaji wangu walikosa katika hili michezo, kwa sababu number one, one against one, either kama mimi sina ball lazima nikubali kuwa opponent asini dominate. Elewa? Na mimi nikuwa na ball lazima niweze kuikeep. So nilikuwa naona wachezaji wangu waweze angeweza kushield away the physicality of Azam. So I think today the game ilikuwa decided in terms of the physical quality za 50-50 balls. But tactically siku panic. That's why niko happy with what I've seen kwa mechi yote.
Mwalimu, hesabu za kwenye shirikisho zimeishia hapa, mnarudi kwenye ligi kuu. Katika mechi tatu zilizobaki, labda nini ambacho mnakuja nacho kama kocha?
Of course, asante, tutajipanga kwa wakati huu. Kitu cha kwanza nataka kuambia mashabiki wetu thank you for the effort that wamemake katika hii cup. Kumbuka Coast tumetumia energy nyingi sana katika league. Tulipata team na 7 points, sasa tuko na 38. So nimefanya 38, 31 points kama mnatafuta kitu ya kuandika nzuri. So 31 points nimework si ya mchezo. Ligi ya Tanzania ni number 5. Ligi ya Tanzania ni 36 kwa world. Fikiria kama kocha amework 31 points plus, wewe utafurahia ama utakasirika? Okay, nimehuzunika kwa sababu wagosi wa kaya ni Yanga, Simba, next ni wagosi wa kaya. Wagosi wa kaya wanafaa kuwa namba 3 katika league. So mimi nilitamani kuwa namba 3 katika league. Sasa hivi niko namba 4. Swali lako nimelijibu. Maybe next year we see how it comes.
Okay, thank